Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unataka kusamehe, umemsamehe mume wako.
Ndiyo, nimeshamsamehe, turudiane.
Huo ndio ujumbe mkubwa. Ehe.
Ambaye tumeachana, huu ni mwaka wa 23 na tulifunga ndoa mwaka 2000.
Wow.
Na walionileta hapa ni wadogo zangu wawili, wangesimama.
Stolen. Mungu.
Historia nyingine naweza nikawaambia. Waliniambia juzi karismatiki kwamba msamehe mme wako, la sivyo utaombewa sehemu nyingi.
Kana na
Na leo nimekuja nasemaje? Nitawaambia wadogo zangu hao wawili, nitakaa kwenye shida. Mimi sikuwa hivi. Huyu mnamuona nilikuwa na mzidi unene, sawa, kiasi kwamba nimeingizwa hata hali ya kufanya nisiwe na riziki yoyote.
lakini nili
Sema ona anavyonizidi. Na alikuwa ananiambia, dada, twende huko utapona mara moja. Namwambia nitaenda kanisani kwetu, mbona wameshaniombea na wanaambia kwamba pili yote huwa havisemwi.
sawa.
Na ninaona mme wangu alikuwa anaghadhabika au anateseka bila kujua yeye. Kuna sehemu tulipelekwa mimi na kakaangu tukaombewa, waliosema kwamba hata mwanetu alikuwa,
Miaka mingapi mmeachana?
nakwambia huu ni wa 15.
Cha mtu. Ehe.
Ni wa 23 tangu tumeachana.
Ehe. Na unamtaka sasa hivi, unampenda kabisa, unataka kurudie.
Nampenda.
Nilikwambia ndoa hata iweje, kwenye maombi itapona, kwenye maombi itapona. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Kubwa kabisa amesamehe, kubwa kabisa la kiroho amefanyaje? Na hili ndilo ambalo tunasema transformation.
Amina.
Haleluya. Naamini unapona, unakuwa sawa zaidi, unafanikiwa, unapata fedha na Mungu anakubariki.